Katika pitapita zangu kule kwenye ukurasa wa Instagram nikakutana na taarifa ambayo ni nzito sana. Nikaona hapa kuna haja ya kumsogezea mtazamaji na mfuatiliaji wa 2gether Online kwa sababu ndo kazi yangu mimi, au sio? Sasa hivi ukipita popote pale kwenye mitandao ya kijamii, stori ambayo inazungumziwa sana ni kuachana kwa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Yaani ni kuvunjika kwa penzi la Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio? Hiyo ndo stori ambayo inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi nimekutana na kitu ambacho ni kipya kabisa. Nadhani hiki kitu ndo utakisikia hapa kwa mara ya kwanza. Watu wanasema kwamba wamesahau kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameharibu future ya Tanasha Donna Oketch. Kivipi? Nadhani hata mwenyewe unajiuliza, kivipi Diamond Platnumz ameharibu future ya Tanasha Donna Oketch? Iko hivi, wanasema kipindi Diamond Platnumz anamfuata au wanapatana na Tanasha Donna Oketch, Tanasha alikuwa ana kazi ambayo ni official, ambayo ni utangazaji. Wakaja wakasema kwamba Tanasha Donna Oketch baada ya kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz, Diamond akamlaghai, akamdanganya, akamtapeli, akatoka Kenya akaja mpaka Tanzania, akabeba virago vyake vyote akahamia hapa. Tanasha Donna Oketch akakaa ndani ya siku kadhaa, zikapita, wiki kadhaa zikapita, miezi kadhaa zikapita. Tanasha Donna Oketch kule kwenye kazi yake wakamfukuza. Ni moja kati ya siri ambayo nadhani hata wewe ulikuwa hujui kwamba Tanasha Donna Oketch alifukuzwa kazi sababu ya Diamond Platnumz. Wanasema kwamba kwenye ofisi ambayo alikuwa anafanyia kazi kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz alipeleka zawadi ya maua, au sio? Na ilikuwa ni siku ya birthday ya Tanasha Donna Oketch ambapo alipofika pale akawapa ile zawadi wafanyakazi wenzie, alafu then wakampelekea kama surprise Tanasha Donna Oketch na wakamwambia kwamba haya maua yametoka kwa Diamond. Wanasema kwamba wafanyakazi wa pale walilalamika sana baada ya Diamond Platnumz kuchukua uamuzi wa kumhamisha Tanasha Donna Oketch na kumleta huku Tanzania. Sababu ni nini? Sababu ni mapenzi bwana. Wanasema mwanamke bwana, ukiingia katika mapenzi na mwanaume ambaye ana pesa, hata kwambie nini utakubali. Alafu ukizingatia Diamond Platnumz mtu ambaye anajulikana East Africa yote, duniani pote anajulikana, alafu anakuambia bwana, achana nako kakazi kako, njoo tuishi wote huku hivi, au sio? Sasa watu wanasema kwamba watu wanamlaumu Tanasha Donna Oketch kwamba aliwahi kubeba mimba, lakini alitoka Kenya akaja kuishi Tanzania, manake anaishi na mwanaume wake kila siku hapo wote. Kwa nini mimba isiingie? Kwani mimba haiwezi kuzuilika, labda uzuie mwenyewe, lakini ukisema kwamba ujiachie tu mimba haiwezi kuzuilika, au sio? Kwa hiyo watu wanasema kwamba Tanasha alikuwa na Diamond Platnumz kila siku, kila siku alikuwa na sex na nini na nini na vitu kama vile, wako wote nyumbani nini, si unajua. Kwa hiyo mimba kuingia ni kawaida, lakini watu wanasema kwamba Tanasha bwana alijichanganya mwenyewe. Watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch ameharibiwa future na Diamond Platnumz. Right, kama sivi Tanasha Donna Oketch angekuwa mtangazaji hizi shida zote asingezipata. Tanasha baada ya kuona kwamba kahamia huku Tanzania alafu hana chochote cha kufanya, basi ikabidi sasa ajiingize katika mziki kwa sababu mpenzi wake ni mwanamuziki, so atakuwa na time kubwa ya kukaa naye, kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya muziki na nini na vitu kama vile, au sio? Lakini kila ambacho Tanasha Donna alikitegemea sicho alichokipata, kwa sababu familia ya Mama Diamond Platnumz yote kwa pamoja ilimpinga kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuimba, au sio? Ni moja kati ya stori ambayo nishawahi kukudondoshea kipindi cha nyuma sana kwamba Tanasha Donna Oketch bwana haelewani na Mama Diamond Platnumz kwa sababu Tanasha anataka kuimba, alafu familia ya Mama Diamond Platnumz haitaki Tanasha aimbe. Lakini watu wanasema kwamba Tanasha bwana aliamua kuimba kwa sababu aliona hana kazi yoyote ya kufanya, kwa vile ana kipaji cha kuimba na mpenzi wake ni mwimbaji, basi ikabidi ajikite katika uimbaji. Lakini sasa ndo hivyo, akakosa sapoti kutoka kwenye familia ya Mama Diamond, au sio? Sasa wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana alimwachia Tanasha Donna Oketch kila kitu katika swala lake la kuimba au katika swala lake la usanii. Ndio maana wanasema kwamba hata kule Kenya kwenye uzinduzi wa ile EP, Diamond Platnumz bwana alilazimishwa tu, au sio? Lakini alikuwa hataki. Sasa wanakuambia kwamba hata pia collab ya Mbosso ni kama vile tu kumuomba na nini, management ya Tanasha ikaomba nini, wakamlipa pesa pale, ndio maana wakafanya collab.
Unaambiwa kwamba hata huu wimbo wa Gere wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch kumbe alipaswa amlipe Diamond Platnumz ili ngoma aiweze kuiweka kwenye YouTube channel yake, lakini baada ya Tanasha Donna Oketch kushindwa kumlipa Diamond Platnumz, basi Diamond ikabidi aiweke kwenye YouTube channel yake. Unajua kipindi Diamond Platnumz bwana anaiweka hii ngoma kwenye YouTube channel yake, hapo ndo kuna maneno ambapo yalianza kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond inakuwaje anaweka ngoma ya Tanasha Donna Oketch kwenye YouTube channel yake? Kwa nini asiweke kwenye channel ya Tanasha Donna Oketch, au sio? Watu wakaanza kusema kwamba Tanasha hapa inawezekana kazurumiwa, lakini kuna wengine ambao walidai kwamba Mama Dangote kakataa ile ngoma au ule wimbo kuwekwa kwenye YouTube channel ya Tanasha Donna Oketch kwa sababu Diamond Platnumz hajalipwa, au sio? Kulikuwa na stori nyingi sana, lakini yote na yote wanasema kwamba watu wa Mbeya, wale wafekenyuaji wale wameweza kufekenyua na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch bwana alikuwa anatumia nguvu zake mwenyewe kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali zaidi, au sio? Sasa hivi ndo hivyo, penzi limevunjika na Tanasha Donna Oketch karudi. Watu wanasema kwamba maybe anaweza karudia kazi yake ya utangazaji, lakini kwenye mziki hata kama kashapewa ustaa na nini, lakini bado Tanasha Donna Oketch ana vitu vingi sana kwenye mziki ambavyo havijui. Kwa hiyo bado alikuwa anahitaji support kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond ndio hivyo kamstukia mapema kwamba aha, kumbe huyu anataka kuninyonya, au sio? Kwa maana yake ni kwamba kamshit. Sasa amemshiti Tanasha Donna Oketch, maana yake tayari ameshamharibia future yake, kwa sababu alimfanya aache kazi yake ya utangazaji ili aje aishi na yeye. Bado pia akamuingiza kwenye sanaa, lakini bado hataki kumpa support, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Tanasha Donna Oketch pale alipo yupo tu. Ndio maana anasema kwamba maisha yangu asibi mimi nakabidhi kwa Mungu, kwa sababu unaona binadamu hawaeleweki, au sio? Ya, na watu wale wa karibu na Diamond Platnumz wanasema Tanasha Donna Oketch bwana aende tu. Aristotle anasema kwanza Tanasha Donna Oketch ana moyo mbaya, yani yule ana roho mbaya nini, si unajua zile. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine manake wote yani walikuwa wanaishiishi tu na Tanasha Donna Oketch, lakini walikuwa hawana mapenzi ya dhati, au sio? Mapenzi ya dhati yalikuwa hayapo. Kwa hiyo maybe Tanasha alikuwa na karoho fulani hivi kujikunja, ndio maana watu hawampendi. Ukizingatia Rayvanny anasema kwamba amefurahi kwanza, yani hiyo ni dalili ya kufurahi kwa sababu ameposti vitu kwenye Facebook yake, anasema kwamba tumemaliza bwana, Kenya, Uganda na Tanzania, sasa hivi tunahamia Rwanda, Burundi pia. Unaona, ili tuachane na habari ya East Africa. Kwa maana yake inaonyesha kama vile yani anafurahi, anasema oho, poleni bwana, nasikia bado Rwanda na Burundi tu, tuachane na East Africa. Maana yake anajua kabisa kwamba anatoa pole kwa Kenya au anatoa pole kwa wale team Tanasha kwamba poleni bwana, nasikia tayari huko kimeshawakuta, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Tanasha Donna Oketch pale alipo anaugulia sana, anateseka kwa sababu Diamond Platnumz karibu future yake na nini na vitu kama vile. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.